Tunakusudia kulipa fidia kule Tongoni, tuweke eneo la viwanda vidogo vidogo, kama yani Mungu akituwezesha tuweke mabanda yazunguke viwanda vidogo vidogo, tupaite viwanda vidogo vidogo Tanga jiji. Kwa hiyo pale nako hapata enea watu wote, lakini wengine watakuwa pale, lakini wengine watakuwa wapi? Pale kwenye hiyo Machinga Complex ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu amewaletea shilingi milioni 540.
Tutaendelea kushirikiana na maafisa katika halmashauri katika kazi zetu, si kwa mafunzo haya tu, hata kwa mafunzo mengine yajayo, lakini hata vile vile kwa masuala yanayohusu viwango na ubora pale inapobidi.
Madhara ya muda mfupi inaweza ikawa kufeli kwa figo, kufeli kwa ini, lakini pia inasababisha kuathiri mfumo mzima wa ufahamu, inasababisha pia kuganda kwa damu na inaweza pia ikasababisha kifo cha ghafla. Mtu anakufa tu ghafla baada ya kuwa amekula chakula ambacho kimeathiriwa na sumukuvu kwa kiwango kikubwa. Madhara ya muda mrefu inaweza ikawa saratani. Mtu anapata saratani ya ini, anapata saratani ya figo.
Kutokana na mafunzo haya nimefarijika sana, kwa sababu tangu nimeingia kwenye ujasiriamali baada ya kustaafu ilikuwa sijapata mafunzo kama haya. Kwa hiyo leo nimefarijika, na nilikuwa nafanya huu ujasiriamali au kusindika unga bila kutumia viwango vyovyote, natumia tu uzoefu. Kwa semina ambayo nilipata siku za nyuma, sikujua kwamba kuna vitu vipi ambavyo vimetokea hivi ambavyo vinasababisha uharibifu wa mazingira, tuite uharibifu wa mazingira kutokana na hivi vyakula tunavyotengeneza. Silikuwa sijui viwango gani, lakini leo nimefarijika na nitafarijika zaidi kwa sababu kwanza nitajua jinsi ya kufungasha na jinsi ya kutafuta masoko na jinsi ya kuepuka magonjwa mbalimbali kutokana na hivi vyakula ninavyotumia.
Baada ya kutoka hapa nitakuwa nimeweza kumudu kufanya vitu kwa kiwango. Kwa mfano, kama leo tumejifunza hizo sumu kuvu. Mimi nilikuwa sijui kama chakula kikipata ile ukungu hakipaswi kuliwa kwa binadamu wala kwa mnyama. Mimi chakula kilikuwa kikifanya hivyo, labda mahindi yamepata ile ukungu, nilikuwa nawapa wanyama. Kumbe na kwa wanyama nako ni hatari pia. Kwa hiyo kwa kweli mafunzo ya leo tunashukuru sana na tutakuwa mabalozi kwa wengine.